Haya, tuyapige mahesabu ya jioni baada ya biashara kumalizika asubuhi. Na kubwa katika Uchumi Zone ni kampuni ya Trancsend kwa kushirikiana na ubalozi wa Uholanzi imetoa tuzo kwa vijana ili kutambua vijana wajasiriamali wanaojihusisha na masuala ya kilimo nchini Tanzania. Taarifa ya Dalidali Rashid inaletwa kwako na Hussein Mihayo.
Kupitia kwa Dickson Alex ambaye anafanya ujasiriamali unaojihusisha na masuala ya kilimo, ni wazi vijana wengi watabadili mtazamo wao na kulima kilimo cha biashara. Kwani Alex licha ya kupitia changamoto mbalimbali ikiwemo vijana wenzake kumshangaa kwa kujikita katika kilimo, aliamua kuziba masikio pamba na kusonga mbele. Kwa kutambua mchango wa vijana kama yeye, kampuni ya Trancsend kwa kushirikiana na ubalozi wa Uholanzi nchini ikaandaa tuzo za ujasiriamali wa kilimo kwa vijana, naye akaibuka mshindi.
Kwangu mimi ni hamasa kubwa kwa sababu kwanza imenikutanisha na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo, lakini pia imenikutanisha na vijana wengine wajasiriamali ambao wako nje ya sehemu ambayo mimi ninafanyia kazi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwamba tunaweza tukatengeneza network kubwa ya masoko, network kubwa ya uzalishaji katika maeneo ambayo wao wapo, lakini pia kupeana changamoto na fursa ambazo zinapatikana katika sehemu ambazo kila mmoja anafanyia shughuli zake.
Na hivi ndivyo mchakato wa kuwapata washindi hao ulivyokuwa, kama ulivyobainishwa na mkurugenzi wa Trancsend Bonus Caesar.
Tumeanza kuandaa mchakato huu hapa takriban sasa hivi ni miezi 6, na mchakato umehusisha kutambua miradi ya vijana ambao wanafanya vizuri katika maeneo mbalimbali ya Tanzania katika kilimo, kwa sababu kilimo ndo chakula chetu, kilimo ndo afya, kilimo ndo uzalishaji. Kwa hiyo tukasema kwa kuanzia mwaka huu tutambue vijana ambao wanafanya vizuri katika eneo la kuku, eneo la viazi pamoja na eneo la mboga mboga na matunda, yani horticulture.
Katika kupitia miradi yote tumeweza kuona kwamba miradi yote ilikuwa ni mizuri na yote inafanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba kuna chakula nchini Tanzania. Lakini tumewaambia washindi kuna maeneo kadha wa kadha ya kuweza kuboresha, sana sana kwenye masuala nzima ya ubunifu, kwa sababu sasa hivi kila watu wanafanya kulima viazi, wanafuga kuku, lakini je, wanaweka kitu gani cha ziada ambacho kitofautisha wao na watu wengine?
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu bodi ya chai Tanzania Nicolaus Mauye akatoa wito kwa vijana kuweka nguvu zao katika kilimo ili wajiletee maendeleo.
Hii kwa kweli inavutia na kuona kwamba kilimo ni ajira, kilimo kinaleta kipato, na kama vijana wengi watajihusisha katika kilimo, na uhakika kabisa kwamba wataweza kuona faida za kilimo.
Haya, kilimo, kilimo, kilimo. Taarifa hiyo inatufungashia virago vya mimi hasa kuondoka katika Habari Clouds, nikimpisha Jacob Mbuya kuja hapa kukupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusorwa.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.